Wachawi wanapokwenda kwenye vilinge vyao, kwa maana ya madhabahu, wanafanya hivi. Nisikilize, sikilize nikwambie kitu. Wanafanya hivi. Sheria ya kwanza ya mtu mchawi, anatakiwa kulala mapema kabla ya saa 5. Narudia, mtu anayefanya uchawi, anayewanga, sheria yake ya kwanza lazima alale mapema kabla ya saa 6. Na ikifika saa 6 kamili lazima atoke kwenye mwili wake. Unanisikia? Anatoka ndani ya mwili. Ikifika saa 6 kamili usiku anatoka ndani ya mwili, anauacha mwili pale kitandani. Unanielewa sawa sawa? Anapotoka anaingia kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu mwingine. Kwa hiyo hapo kitandani, hata kama yuko na mumewe, aliyelala pale sio mwenyewe, ni gogo ama mwili. Saa 6 kamili lazima atoke ndani ya ule mwili. Kinachomfanya atoke kwenye ule mwili ni mashetani yaliyo ndani yake, ambao kwa Kiswahili cha kawaida tunasema ni mikoba aliyopewa. Mchawi mwenye mikoba huwa anatoka mwenyewe. Mchawi ambaye hana mikoba huwa anatolewa na wachawi wengine kwenye mwili. Mwenye mikoba anatoka mwenyewe kwenye mwili. Kwa nini? Kwa sababu yale mashetani yanamuondoa kwenye mwili wake, yanamtenga na mwili. Ghafla anaona amevaa kaniki, huyo getini, mlangoni. Akifika pale anapaa huyo, anaenda kwenye nyumba za watu kuwaita wachawi wengine, kuambia amkeni, tuondoke, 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 tuondoke. Mchawi ambaye hana mikoba, yeye anatolewa kwenye mwili wake. Ili atoke, jambo la kwanza lazima asikie firimbi za kichawi. Kama sio firimbi, basi asikie mbweha wanabweka. Kama sio mbweha, basi lazima asikie yale makunguru yanalia yale. Kama sio makunguru, basi lazima asikie mbwa wanabweka, wanalia kilio cha binadamu. Ndio maana ikifika saa 6 kamili usiku mtasikia mbwa wameanza sauti ambayo ni tofauti na asili yao. Kama sio mbwa, atasikia wale bundi wale. Ile sauti ya bundi anaisikia kwenye masikio kabisa, inamuingia. Kwa hiyo anaamka, anashtuka. Anaposhtuka anajigeuza tu mara moja. Akijigeuza tu pale tayari maandalizi ya kutoka kwenye mwili. Maana yake wachawi wako nje wanamuita. Anajikuta ametoka huyo, piu ti kaniki ungoni pale nje. Habari zenu, naendelea vizuri, tulia, twende, tunafuata wengine. Kuna mchawi mwingine tumemuunga juzi, yuko pale ajitambui, twende. Kwa hiyo wanawachukua wale wote ambao hawana mikoba kwa njia ya sauti ya firimbi za kichawi, wanakwenda kwenye makaburi kuanga. Wachawi wenye mikoba wanaojitambua wao wanatoka wenyewe kwa sababu wameisha komaa tayari. Wanatoka saa 6 kamili usiku, na ndio saa 6 kamili usiku inapofika mtasikia sauti za viumbe wa ajabu zinaongea. Utasikia sauti ya mbwa, paka, paka wa kichawi wale, saa 6 kamili usiku. Ukiwasikia saa 5, saa 4, saa 3, maana yake wametembeleana, wanazungumza pale. Ngoja tusaidie. Unakuwa umekaa kwenye nyumba yako, au unatembea, unatoka sehemu unaelekea nyumbani, au unaenda dukani, unapita mahali kwenye kachobingo fulani, Unaona paka wawili wamekaa, unasikia mmoja ametunisha mkia wako uko hivi, yako mawili. Wewe usiseme ni paka, kuna machawi mawili yanazungumza hapo. Maana yake wanaongea hivi, yule jamaa tukimuua leo, mimi nakula paja, wewe utakula mkono, mimi nitakula paja. Hakuna. Kama wewe unakula paja, basi nenda mwenyewe, mimi dawa zangu ni kali kuliko za kwako. Wanazungumza pale. Wachawi wana mikataba na kuzimu. Wachawi wamefanya maagano na mashetani. Wachawi wametoa kafara. Wachawi wamemwaga damu. Wachawi kila wakati wanaabudu. Wachawi hawawezi kulala bila kufanya madhara. Wachawi hawana muda wa kupoteza. Wachawi wana vikao vya mara kwa mara. Wachawi wako bize sana. Wachawi wanakuwa bize wakati wa usiku, wakati wewe umelala usingizi. Ukiwa macho namna hii hawana kazi na wewe, kwa sababu roho yako iko inaona kila kitu kiko sawa. Wanasubiri ulale wakufanyie vituko. Kwa hiyo wanajua namna gani wafanye ili wewe uweze kuharibikiwa. Okay. Wana mikataba na hawachoki kwamba eti leo mimi ni mchawi, nilikuwa kwenye sherehe. Nilikuwa kwenye sherehe ya Helen. Kwa hiyo nimechelewa saa 8, nimechelewa kuja Kilingeni. Hicho kitu hawanaga. Mchawi ikitokea amekwenda kwenye sherehe ya mtu fulani mahali, wakasherehekea mpaka saa 7, maana yake muda wa kwenda Kilingeni umepitiliza. Wanachokifanya, unaweza ukawa umekaa na mtu, ndio wale watu umekaa naye kwenye kiti mahali, kwenye meza, mko kwenye sherehe, ametulia kama hivi, alafu mnaona ghafla mwenzenu ni kama anatoka. Maana hiyo ni saa 6, muda wa kwenda kuanga umefika, lakini anaona hawezi kuondoka na akawaacha marafiki zake. Anachokifanya, anajisikia kwamba atoke, anatoka pale, ananyanyuka, anakwenda chooni, anakwambia ngoja niende toilet mara moja, anakwenda toilet. Akifika toilet anamkuta shetani, lile pepo linalomchukua kila siku kumpeleka wapi? Kilingeni. Akifika mle chooni wanabadilishana, lenyewe linaingia ndani ya mwili, yeye anatoka ndani ya nini? Anakwenda kazini. Lile pepo likishaingia ndani ya ule mwili, wameshabadilishana tayari, mwenyewe kaenda, lile pepo linakuja pale mezani. Niye mnamuona ni yeye yule yule, mnamuona ni Helen yule yule, mnamuona ni Getu yule yule, mnamuona ni Diana yule yule, mnamuona ni Matonya yule yule, mnamuona ni Rehema yule yule. Kumbe walishabadilishana, liko jenyewe, yeye kashawahi kazini, kaingia mwingine ndani ya mwili. Mnakaa nalo mpaka saa 8, mnawaza si lenyewe. Kama maagano yake ya kwenda kwenye uchawi hayako chooni, labda yao kwenye usingizi. Naweza mkaa mmekaa naye mezani, mnashangaa mnamuona tu ghafla kama akainama. Ni rafiki yako kama kapata usingizi fulani hivi, kafanya hivi. Shoga yangu, nasikia usingizi, nasikia usingizi kweli. Wakati huo maana yake yeye katolewa, amepelekwa makaburini mahali, limeingia jingine. Hawapiti muda bila kwenda kufanya uchawi, lazima wange. Wewe sasa hivi ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, uko nyumbani, uko bize, hakuna kitu umefanya, wala hujakesha, hujasoma Biblia, hujaomba, umetulia tu. Maana yake ni nini? Uko kimwili zaidi, uko kimwili zaidi. Yesu wakati amekuja anafundisha, anasema, anawaambia watu wake wale waliookolewa, waliompokea, akawaambia saa yaja nayo ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Maana yake wale waliompokea Yesu wamefanywa kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, ambao hawa hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, bali wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu ili watimize kusudi la Mungu katika ulimwengu. Ndio hawa waliokaa hapa. Hawa hawana mila ya Mungu kwa sababu kuna vitu hawafanyi. Roho ya Mungu haiwezi kukaa ndani yako ikatenda kazi kama haina chakula. Chakula cha Roho Mtakatifu ni vitu viwili. Moja, neno la Mungu. Chakula cha pili ni maombi. Na ndivyo vile vile pia hata wachawi, mashetani yanapowaingia yale maroho yana vyakula vya aina mbili. Chakula cha kwanza lazima wale nyama za watu. Chakula cha pili lazima wale damu za watu. Ndio maana sasa tunamuona Yesu anasema kuleni mwili wangu, kuleni na damu yangu, kwa kuwa hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Ndiyo maana ya meza ya Bwana kanisani. Nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako, unaweza kuwa unatembea hivi. Unapokuwa unatembea, unazunguka, unatembea ama unaenda kazini, we huwezi kuona wakati mwingine, ila kuna wale malaika wanakuwa wengi wanakuzunguka na wewe. We huwaoni, ila wachawi wakikutana na wewe wanawaona wale malaika, wanamuona yule malaika. Ndio maana unaweza ukawa unatembea, hujamkosea mtu, uko barabarani unatembea, njiani unatembea, unakutana na mtu wakati mwingine unamfahamu ama umfahamu, unasikia anakusonya kweli. Unajiuliza, huyu dada nimemkosea nini? Sio kwamba umemkosea, ila ameona uwepo, upako, upepo ulio nao sio wa kawaida. Kuna nguvu unatembea nayo ambayo nguvu ile si nguvu ya dunia hii, bali ni nguvu kutoka juu. Nguvu hiyo uipokee leo, ikae ndani yako na hata milele.